Pendo, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaendelea kufurahia kuwa pamoja nanyi na kuwashiriki katika kipindi hichi kizuri cha mashauri, mafundisho na mahubiri kwa sheni yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na kwa sasa nilipenda kuongea juu ya neno ambalo wakati mwingine linawashinda watu, wakati mwingine ni kama vikwazo, wakati mwingine ni kama halieleweki. Nitakuongea juu ya neno linasema mipaka au mpaka. Nikijifunza kidogo mpaka, inaonekana ya kwamba mpaka ni sehemu ambayo mtu amewekewa usitotambuka. Nasema wewe utaanzia hapa na utaishia hapo. Na wakati mara nyingi mtu anawekewa mpaka sana ni mbele ya mashahidi, sababu ushahidi unaanza na wawili wakiwa pamoja, panaweza kuwa watatu, panaweza kuwa wanne, na inawekwa katika sheria au inaandikwa au inakamilishwa katika taratibu na inatangazwa rasmi ya kwamba huyu ndugu tumemwekea hapa mpaka pale. Huyu mtu mambo yake ni haya na yale na yale na yale. Huyu mtu shamba lake ni kuanzia hapa mpaka pale. Sasa kwenye amewekewa mwisho aweke mpaka na mwingine aonyeshe sehemu ambayo ataanzia. Tunaona Israeli walikuwa taifa linalotengenezwa na watoto 12, na wakati Mungu aliwaambia mtapewa nchi, na katika hiyo nchi inabidi ninyi watoto wa Yakobo jinsi mlivyo, kila mmoja atakuwa na mpaka wake, na wakati atawekewa mpaka haruhusiwi kutambuka mpaka. Na wakati inafanywa hivyo, inawekwa hivyo, ni kama inakuwa sheria, ni amri, inaamrishwa hivyo. Na mtu akienda kinyume ni kama amevunja ile sheria, amevunja ile amri iliyowekwa mbele za watu wawili, watatu, mbele ya umati, mbele ya taifa, na ikaandikwa. Wakati inavunjwa kama sheria, inakuwa dhambi. Na wakati inakuwa dhambi, inaleta kisasi baadaye, sababu kila chote kibaya kenye mtu anapanda, wakati mwingine anakivuna. Mpendo unayenifuata, nilipenda kusoma katika Kumbukumbu la Taurati, Faransa unasema Deuteronome, sura yake ya 19 mstari wa 14. Takusoma hapo 19, chapitre 19 verset 14. Inasema je kwa Kifaransa? Tu ne reculeras point les bornes de ton prochain posées par tes ancêtres dans l'héritage que tu auras au pays dont l'Éternel, ton Dieu, te donne la possession. Un seul témoin ne suffira pas contre un homme pour constater un crime ou un péché, quel qu'il soit. Un fait ne pourra s'établir que sur la déposition de deux ou de trois témoins. Amen. Tunaona habari za mipaka kama kisi tuliongea, taifa Mungu anaidia watu wake kuwapa sehemu, lakini alijua kwamba hao watoto hao watakuwa na uzao, sababu kila mtoto mwanaume ataoa mke na baada ya kuoa mke atazaa watoto.
Na hao watoto wakiongezeka watokea kuwa jamii kubwa, na hii jamii kubwa itakuwa kama taifa, itakuwa uwezo, itakuwa nguvu fulani, sawa na mbegu waliopokea, sawa na ukoo wa baba yao, sababu baba ni chimbuko au ni chemchemi, inatoa uzao wa aina fulani kwa sababu ya makusudi fulani. Sasa hao walikuwa watoto 12 na kila mmoja alikuwa na jina lake, na ilimpaswa atoe ukoo wake na aina ya maisha fulani na nguvu fulani. Wote watoto wa Yakobo, lakini walikuwa na mielekeo tofauti tofauti, lakini wote waliitwa kumtii na kumwogopa Mungu na kuimarika katika Mungu, lakini uzao wao na ujio wao ulikuwa na nguvu tofauti tofauti kulingana na mwelekeo wa Mungu kwa maisha ya kila mmoja. Sasa Mungu alipanga mapema ya kwamba hawa watapewa sehemu, kila mtoto atapewa sehemu yeye na uzao wake. Na neno la Mungu, na Mungu akatoa amri akasema, itakapofanywa hivyo mbele za watu, mtu asisubutu kurudisha nyuma, kunyanyua mpaka, kunyanyua jiwe, alama ya kwenye aliwekwa kuishia, ili aingie sehemu ya mwingine. Hapo wanasema kudeplacer borne, kufaire reculer borne, kuing'oa kisha mtu anairudisha nyuma kidogo kama anaiba sehemu ya mwingine. Na hicho kitu kisiwepo, na hasa kwa sasa na siku zote zijazo. Mtakumbuka ya kwamba babu zenu waliweka mipaka kwa kila mzaliwa wa Yakobo. Na mtakapokumbuka kwa miaka hiyo, mtu asisubutu kurudisha mpaka nyuma. Ndugu unayenifuata, neno la Mungu haligeuki na halipunguki nguvu. Mara nyingi watu huhamisha mipaka na hujipatia sehemu za wengine. Watu wanafikia kiwango cha kusitotosheka kimaisha. Anatamani apate vyake, anatamani pia apate na vya mwenzake. Anatamani achukue vyake, achukue na vyao, ajipe. Anatamani apate vyake na anyang'anye vya wengine. Hiyo hali ni hali ya kimashetani, ni hali ya kusitotosheka. Tunamwona shetani mwanzoni alipewa sehemu, alikuwa kama kiongozi wa malaika, anahusika na sifa na maabudu mbinguni, kerubi mkuu anayeng'aa sana, Lucifer. Lakini ndani yake akaanza kuwaza neno lingine, kuwa kama Mungu, kuwa sawa na Mungu. Anaanza kutamani kiwango kisicho chake. Amepewa kizuri kinachomtosheleza, lakini akaanza kuumba moyo wa kusitotosheka. Hii imemletea shida, imefanya aanguke na asisimame tena. Akapoteza hata ile heshima aliyokuwa nayo, ikapoteza hata ile raha aliyokuwa nayo, ikapoteza hata kibali alichokuwa nacho, ikapoteza hata ile jina, ule utukufu aliyokuwa nao. Juu ya nini? Kutamani kisicho chake, kuhamisha mipaka. Watu wengi kwa sasa wana tabia hiyo na wapendi washaurie. Kwa siku zinakwisha, nilijaribu kuongea na watu nikasema juu ya mipaka, watu watosheke na kile walicho. Kile ulicho ni kile ulicho, hauwezi kuwa kile alicho mwingine.
Mungu amewaumba watu tofauti tofauti na aliwaita kwa wakati tofauti tofauti, wakazaliwa kwa jamaa tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, saa tofauti tofauti, na kila mmoja ana ahadi zake na kile alichoitiwa kuja kufanya duniani. Inaweza kuwa mtu binafsi, inaweza kuwa taifa, inaweza kuwa jamii imeitwa na Mungu, ikawekwa na Mungu, ikawekewa mipaka fulani na Mungu yenye mwingine hapashi kuingia na kutambuka, sababu atakapoingia na kutambuka atakuwa amevunja sheria iliyowekwa na babu za. Na wakati sheria itakuwa imetambukwa inakuwa dhambi, na kila dhambi ina malipo, ina kisasi. Sasa watu kwa leo hawapendi kusikia hivyo, na wakiambiliwa kwa njia ya namna hiyo, mara moja wanafanya wengine kuwa adui zao. Hapana, neno la Mungu ni kweli na halidanganyi. Neno la Mungu halikosoi, halikosoleki, linabakia kweli siku zote. Na utakapolitafsiri, usilitafsiri kwa faida yako, litafsiri kama neno la Mungu ni kweli. Ukilitafsiri ukijikogotea, kesho litakuhukumu. Kesho utaona ya kwamba linakuwa kama upanga nasimama juu yako, litakuwa kama kisase inasimama juu yako. Nikusema inabidi kuliheshimu neno jinsi lilivyo na kusito litafsiri kwa furahisha nafsi yako mwenyewe. Nikisoma 27, 27, Deutéronome 27, verset 17, 27 17, inasema je hapa? Nisome haraka haraka. Inasema hivi 27 17, inasema hivi: Maudit soit celui qui déplace les bornes de son prochain, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui fait égarer un aveugle dans le chemin, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui porte atteinte au droit de l'étranger, de l'orphelin et de la veuve, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui couche avec la femme de son père, car il soulève la couverture de son père, et tout le monde dira Amen. Maudit soit celui qui couche avec une bête quelconque, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui couche avec sa sœur, fille de son père ou fille de sa mère, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui couche avec sa belle-mère, et tout le peuple dira Amen. Maudit celui qui frappe son prochain en secret, et tout le peuple dira Amen. Maudit celui qui reçoit un présent pour répandre le sang de l'innocent, et tout le peuple dira Amen. Maudit soit celui qui n'accomplit point les paroles de cette loi et qui ne les met point en pratique, et tout le peuple dira Amen. Tunaona ku 27 au 27 mstari wa 17 kushuka hadi 26. Unaona kama kuna vitu ambavyo wamekataza isitambukwe mpaka, lakini leo hivi vitu vinatambukiwa sana mipaka. Mipaka inahamishwa sababu watu wanatamaa, wanapenda wakamate kile, wakamate na hiki, wakamate na kile, wakamate na hiki, na vyote wavifanye kuwa vyao. Ndugu yangu mpendwa, usitetee kitu kisicho kweli. Mipaka iliyowekwa kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya taifa fulani, kwa sababu ya jamii fulani, usitambuke mpaka. Kama imewekwa zamani, Heshimu aliyoiweka mbele ya mashahidi wengi, mbele ya Mungu aliye na mpango kwa taifa hilo, kwa jamii hiyo na kwa mtu huyo. Usimtambukii mipaka. Ningekusihi pia usome hapa, itakusaidia. Kumbukumbu ya Taurati 27, utaanza kusoma tangu 17 hadi 26. Utaona vitu vilivyokatazwa. Usitambuki mipaka, usisogezi mpaka nyuma, umwingilie mwingine. Hiyo itakuletea shida baadaye. Ninayataka hayo kwa mataifa, katika nchi zetu, katika jamii zetu, watu kwa wengine. Usihamishi mipaka iliyowekwa mapema. Naamini unanisikia na utanipokea. Mungu akutendee mema. Asante.